Hakika nimeamini kwamba nao wanachama makini ambao wanaweza kutumia bidhaa zetu ambazo zimebuniwa na wafanyakazi wa Bandarini SACCOS, ambao mojawapo ni MJENGO Loan. MJENGO Loan ni mkopo ambao unawezesha wafanyakazi wa bandari kuweza kuchukua mikopo ya wanachama ambayo inaratibu masuala mazima ya kujenga nyumba. Mama yetu hapa ni moja ya mfano wa wanachama walionufaika na huu mkopo mkubwa kabisa. Tunawakaribisha wanachama wengine waje waweze kupata huduma namna hii ambayo inawezesha Bandarini SACCOS kwa riba nafuu, na utaratibu wetu unaeleweka vizuri kabisa. Wanachama wakija watapata huduma inayostahili.
Tuko bandari ya Mtwara katika vikao vya matawi na semina. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo tumekutana nayo Mtwara ni pamoja na kuja kushuhudia uwekezaji mkubwa kabisa wa mwanachama wetu dada Lucia Mbiligenda. Ni mwanachama wa SACCOS wa muda mrefu, ameweza kuitumia SACCOS yetu ya bandari vizuri kuweza kupata mafanikio haya ambayo tumeyaona kwa macho. Imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu alikuwa akiomba mikopo na akielezea nia ya mikopo yake. Leo ametushuhudisha kwamba jamani, yale niliyokuwa nayafanya, yale niliyokuwa naomba, malengo ni haya. Tumeweza kukuta ujenzi huu ni hostel kwa ajili ya wanafunzi wa chuo. Tumekwenda ndani, ametuonesha vitanda, ametuonesha uwekezaji ambao kwa kweli limekuwa darasa hata kwetu sisi kufanya uwekezaji. Kesho na kesho kutwa huyu mtu kupitia mkopo wetu unaanza kuzalisha na kumrudishia pesa kama mwekezaji kupitia mikopo. Mimi dada yangu Lucia, ninakupongeza sana wewe na minista wako kwa maamuzi kama haya, kwa kujitolea, kwa sababu kupitia hii pia utatengeneza ajira kwa watu, kuna watu watahudumia hili eneo, lakini wanafunzi wetu watakaa katika mazingira mazuri na bora, jambo ambalo litawasaidia hata kwenye masomo yao. Pongezi sana, na nitumie hii kama chachu kwa wanachama wengine kwamba ukikopa kopa kwa malengo. Moja kati ya kitu tumekisisitiza sana, na hata katika semina yetu leo tumefundisha elimu ya fedha kwa lengo kwamba wanachama wasije wakauchukia mkopo. Mkopo iwe ni kitu cha furaha kwamba nilichukua mkopo nikafanya jambo hili, jambo hili linaniletea faida. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, kwa dhati ya moyo wangu nakupongeza dada yangu, nakupongeza sana, nifikishie pongezi za SACCOS yetu kwa mista wako kwa hichi ambacho kimeweza kufanyika. Pengine labda ulitamani kutuambia nini?
Mimi napenda kuishukuru Bandari SACCOS kwa kuniwezesha kunipa mkopo ambao umenisaidia kujenga hichi kitu. Mkopo niliupata, niliomba, nikaendeleza nyumba yangu hii ambapo mpaka sasa hivi ninavyoiona. Kwa hiyo naishukuru Bandari SACCOS, nategemea itaniongezea ujira katika mapato yangu.
Kwa kweli pongezi hizo tunazichukua, lakini wa kupongezwa zaidi ni wewe. Huu mtaa tukiuona ni mtaa ambayo watu wangeweza kukaa wakajenga nyumba za kuishi, lakini umetafakari ukaona kuna maisha baada ya ajira, lakini kuna maisha, kuna watoto vijana wanahitaji kusoma vizuri na wanahitaji kuishi vizuri. Utafute kitu cha kukuongezea chochote. Nchi yetu tunafahamu tunaongozwa na mwanamama shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa ni jambo la heri tukiona wakina mama mnakuwa na fikra za namna hii katika kujiimarisha kiuchumi.
Na kwanza kabisa napenda nimpongeze sana Lucia kwa kufikiri hivyo. Mara nyingi watu wengi tumekuwa tukifikiria kuchukua mikopo na kuifanyia vitu ambavyo havituzalishii. Badala yake sasa ule mkopo unaanza kugharamia kwa tabu sana. Lucia ametuonyesha mfano mzuri sana, na ninaamini wafanyakazi wengi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania ambao ni wanachama wa Bandarini SACCOS watakuwa na kitu cha kujifunza kwa Lucia. Tunajenga nyumba, ukiangalia nyumba ya kupanga gharama yake kuirudisha ni ngumu kidogo, lakini kwa wazo ile ambalo ametuonyesha hapa, nyumba ambayo ni ukubwa wake karibia ufananie na nyumba ya kawaida ya kupanga, lakini unaweza kuingiza kipato kikubwa zaidi kuliko nyumba ya kupanga. Anaenda kuchukua watoto karibu 20. Watoto 20 anakuwa amepunguzia baadhi ya vyuo vingi tu ambao wanahangaika kwenye kutafuta malazi, hostel nyingine hazitoshi kwenye mavyuo na vitu vingine. Kwa hiyo nakushukuru kwa kutuonyesha hichi kitu, nashukuru kwa kukubali kushare, kwa sababu umekubali kushare mafanikio.
Watu wengi tumekuwa wavivu, wachoyo, wabinafsi wa kushare mafanikio. Naamini hii itaenda kuwa funzo kubwa sana kwa wanachama wetu wa Bandarini SACCOS. Hongera sana Lucia.
Haya wanachama wa Bandarini SACCOS, haya shime, tuige mfano wa mwenzetu, tuige mfano wa dada Lucia, tukope kwa malengo ili tuweze kurahisisha baadhi ya vitu vyetu kwa kupitia faida zinazopatikana na mikopo unapokuwa umefanya uwekezaji wa namna hiyo.